Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa wakati mwingine huu ambao Bwana umenipa kibali mahali hapa ili nisimame niweze kukuwakilisha kutoka kwenye maandiko ya matakatifu. Naomba ukaachilie Roho Mtakatifu kwa kila mmoja. Fungua roho zake za ndani, masikio yake Bwana ndani, ili aweze kusikia na kutambua hili ambacho Bwana leo unanena na watu. Asante kwa sababu unakwenda kutenda na utafanya Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen. Karibu msomaji mpaka mstari wa 5, Waamuzi 6:1 mpaka 5. Waamuzi 6:1 mpaka 5.
Tasoma.
Utasoma.
Biblia inasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo mlimani na hayo mapango ya hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga malalo juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Mstari wa 5. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi, nao wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitasoma tena mstari wa 7. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akamwambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Misri na mikono ya wote walikuwa wakionea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Lakini niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambao mwaketi katika nchi yao. Lakini hawakutii sauti Bwana ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nitakwenda kusoma tena mstari wa 14. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaona ni historia ndefu kutoka Waamuzi, lakini ninataka niseme neno moja leo ya kwamba wewe ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme wewe ni shujaa. Usijione umefinyiliwa, usijione huwezi lolote, usijione huwezi kusonga, usijione kwamba kuna sehemu umeshindwa, lakini nataka niseme wewe ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona historia moja fupi ya wana wa Israeli walipokuwa wakipata mateso. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wakipata mateso kutoka kwa Midian, walikuwa wakipigwa, walikuwa wakiteseka, walikuwa wakifinyiliwa, mpaka Biblia inatuambia walikwenda wakachimba mashimo ya mahandaki ili kujificha kwa ajili ya wa Midiani. Bwana Yesu asifiwe. Wakajificha na kuwakimbia hawa jamaa. Walikuwa wanakuja kama nzige, wanasema walikuwa wengi sana, walikuwa wakiivamia ile nchi. Wana wa Israeli walikuwa wakiteseka mno, na waliteseka sana, waliteseka sana sana, wakafikia sehemu wakakata tamaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Walifikia sehemu wakakata tamaa kwa ajili ya hawa wa Midiani ambao walikuwa wakiwatesa, wakiwaonea, wakiwafinyilia. Wana wa Israeli wakateseka kweli, na waliteseka kweli kweli. Walikosa chakula, walikosa mavazi, punda zao.
Ng'ombe, kondoo vilichukuliwa na hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakutambua ya kwamba wao ni mashujaa, hawakulijua hilo ya kwamba wao ni mashujaa, hawakutambua kabisa. Wao waliendelea kuonewa, wakaendelea kukimbia na kujificha kwenye mapango na kujificha kwenye mawe na kujificha kwenye miamba. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa walipojua udhaifu wao, wakaendelea kuwatesa, wakaendelea kuwatesa popote kwa waliwatesa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini historia inaonyesha kwamba hawa walikuwa wamekaa kwenye nchi yao hao hao ambao walikuwa wanatesa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamekaa kwenye nchi yao, walikuwa wamekalia hapo mwanzo, wamewafanya watumwa, lakini baadaye wakaja kugundua sisi sio watumwa, hawa wamekaa kwenye nchi yetu. Wakaja juu na wana wa Israeli wakateswa vibaya vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu au namshukuru hata Gideoni ambaye yeye alifahamu hilo, lakini akaendelea naye kuteswa chini ya Wamidiani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamwona Gideoni. Gideoni pale tukimsoma kuanzia kitabu wana wa Israeli walipokuwa wakimlilia Mungu, walipofika kwa mateso yakawazidia, mateso yakawa makubwa, mateso yakawazidia wana wa Israeli, wakakumbuka kumlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo Mungu alimwacha pembeni, wakaanza kujipigania wao, wakashindwa. Lakini ilifika kipindi wakamkumbuka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakamkumbuka Mungu wao, wakaanza kumlilia Mungu wao, wakamwambia Mungu tafadhali. Walianza kulia, lakini hawakujua sababu ya kupiga kwao ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana wa Israeli wakarudi magotini, wakarudi wakapiga magoti, wakasema Bwana, tunapigwa, tufanye nini? Umetuacha. Baada ya kuomba, wao walilalamika, Bwana umetuacha, Bwana umetuacha, maana wewe ni Bwana wetu, lakini umetuacha. Ndipo Mungu akatuma malaika. Bwana Yesu asifiwe. Alimtuma nabii, alimtuma nabii ili kwenda kuwakumbusha ni kwa nini wanapigwa. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana sisi kuna sehemu tunapita, inawezekana kuna sehemu tunapita, lakini hatujajua ni wapi tumekosea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walipitia kwa mateso magumu, lakini hawakukumbuka. Baada ya hapo mateso, yani kilichowafanya kumkumbuka Mungu ni mateso. Mateso yalikuwa mazito, ikafikia sehemu wakamkumbuka Mungu, lakini hawakujua sababu. Wakaanza kumlilia Mungu, Mungu umetuacha. Mungu hawezi kukuacha, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukuacha. Ukiona umekaa kimya, kuna sehemu ambapo wewe hujagundua ni wapi, ili utengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli waliteswa kwa sababu wao wenyewe waliacha njia ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waliacha njia ya Bwana, na ndipo walipolia kilio kikafika mbinguni. Mungu naye anajua ni mwenye huruma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwenye huruma, akakisikia kilio chao, akamtuma nabii ili aende kuwakumbusha ni wapi wamekosea. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kinasema hivi: kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipolia kwa sababu ya Midian, wana wa Israeli walikwenda kulia kwa sababu ya Midiani. Walisema, Bwana, Midiani wametuzidia, tunakufa na watoto wetu, wanachukua chakula chetu, wanachukua mifugo yetu. Bwana, umetuacha, Midiani wanatutweza. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8, Bwana akamtuma nabii aende kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Walipolia, walipomlilia Bwana, Bwana akasikia kilio, alafu akasema hapana, nitamtuma nabii ili aende kuwakumbusha, sio aende kuwasaidia.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aende nabii akawakumbushe wana wa Israeli ni wapi wamekosea. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ule Na hawakujua ya kwamba Bwana aliwapa ile nchi waikalie wao, lakini waliwafukuza Midiani, hawalikukumbuka hilo. Ikabidi sasa Bwana atume nabii kwenda kuwakumbusha wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Hebu nisome tena mstari wa 9, anasema nami niliwaokoa. Bwana sasa kwanza, hata nianze hiyo mstari wa 8. Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akamwambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, anamwambia asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkoe kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mkono wa wote waliokuwa wakiwaonea. Mungu anawakumbusha, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nabii anawakumbusha, anaendelea anasema, kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambao mwaketi katika nchi yao, lakini hamkutii sauti yangu, na ndio maana mnapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Alituma nabii kumkumbusha maneno hayo Israeli walipokuwa wakilia mbele zake, akawa anawaangalia hawa jamaa wanalia, lakini hawajui walichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui makosa aliyoyafanya. Wakati waambia kaeni pale, niliwapa maangalizo, niliwaelekeza, nyie mnakaa kwenye hii nchi, hii nchi ina miungu, ina miungu ambao wanaabudu. Sasa nyie tafadhali, hii miungu msiiche, msiabudu. Lakini mlikataa mkaiabudu, na ndio maana kipigo kinawahusu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wana wa Israeli waliteseka kama tunavyoteseka leo. Wakati mwingine tunateseka hatujui ni wapi Bwana ametuleta, ametupa wokovu, lakini bado kuna sehemu tunalia, lakini wewe haulii. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaolia basi, ila wewe nina imani ya kwamba wewe uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuishia hapo. Bwana hakuishia hapo, akamtuma malaika wake, akajua katika kundi la Israeli kuna shujaa amebakia. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Akajua ya kwamba kuna shujaa yupo katikati ya wana wa Israeli, yupo. Ingawaje wananililia hawa, nimeshawakumbusha ni wapi wamekosea, lakini nikiangalia ndani yao kuna shujaa amebakia. Bwana Yesu asifiwe. Gideoni baba, haleluya. Nampenda sana huyu kijana, nampenda sana huyu kijana. Mateso alikuwa akiyaona, alikuwa anajua kile kinachoendelea, lakini tumaini lake lilikuwa ni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ingawaje wote walisahau Bwana, wakasahau matendo makubwa, lakini Gideon, pamoja na kwamba na yeye alikuwa ni mwoga, alikuwa akiogopa, lakini ndani yake kulikuwa kuna kachembe ka Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yake kuna kitu alikuwa anakumbuka, alikuwa na tumaini. Ipo siku Bwana aliyowatoa wana wa Israeli akatuleta hapa, alitoa Misri atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Atatukomboa na Midiani hawa ambao wanatutesa. Sikia, nitasoma chini pale mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili aifiche machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pamoja na Bwana kutuma nabii kwenda kuambia wana wa Israeli ya kwamba mmekosea hapa, niliwaambia kaeni hapa, alafu mmekosea, mmeenda kuabudu miungu mingine. Bwana akasema sawa, nakumbusha, lakini bado kuna nafasi. Kuna kijana anaitwa Gideon. Bwana Yesu asifiwe. Akatuma malaika kwenda kwa Gideoni kule, Ficha, labda kama kulikuwa walinzi wamekaa wanaangalia Midiani wanatokea wapi. Hapo Gideon anawaambia fichani ngano, fichani mchele, fichani mbuzi, fichani ng'ombe. Alafu malaika anamtazama tu yale anayofanya, yuko chini ya mwaroni anaangalia Gideon anayofanya. Bwana akamwambia, ewe shujaa. Shujaa wakati ninaficha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shujaa. Gideon alishtuka, akaangalia huyu jamani, unajua wakati malaika akimtokea Gideon hakujua kama ni malaika, alifikiri ni kajamaa tu, akasema shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini neno moja nililolichukua ya kwamba usijione kwamba wewe umefinyiliwa sehemu, magonjwa yamekula, matatizo mbele yako, lakini ndani kuna ushujaa, hujagundua ulipokaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio magonjwa ya kwako, shida za kwako, kila kitu cha kwako, ukiangalia wapi, mvua inakunyeshea, jua la kwako, lakini Bwana akitizama hivi, akikaa chini ya mwaroni pale unapohangaika, unapika vitumbua, anasema shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nyie ni shujaa, nyie ni shujaa, nyie ni shujaa, nyie ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ni wangapi wamelala nyumbani kwenye kanguo, lakini ushujaa wako na imani yako ndiyo iliyokutuma hapo. Tembea katika uwezo huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Ah. Haleluya. Nitaendelea kusoma, nitaendelea kusoma. Tulikuwa mstari wa ngapi? Nikumbushe pale. Gideoni akamwambia, ewe Bwana, ikiwa unajua Bwana alimwambia Gideoni ni shujaa. Mstari wa 13. Unajua malaika alimwambia Gideoni ni shujaa. Kwa sababu gani? Bwana aliangalia katika Israeli yote, hakuna ambaye anaweza akagutuka na kufahamu ya kwamba Bwana yupo na anatenda na nguvu. Lakini angalia akamkuta Gideoni hicho kicheko bado kijapotea. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna kumbukumbu ya Bwana. Gideoni mstari wa 13 anasema hivi, hebu tumsikilize. Gideoni akamwambia, ee Bwana wangu, tena kwa kusikitika, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana Yesu asifiwe. Gideoni anamjibu, alikuwa akimjibu malaika Gideoni, akamwambia, wewe umesema jambo gani? Mimi ni shujaa. Kama Bwana yuko pamoja na mimi au pamoja na sisi wana wa Israeli, haya mambo yametokea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yametokea wapi? Mbona Israeli inapigwa? Mbona Israeli inagaragazwa? Gideoni ndani hasira ikamla. Bwana Yesu apewe sifa. Hasira ya Bwana kwa Gideoni, Bwana kama yupo kweli, kwa nini haya yatokee? Alafu wewe unasema Bwana yuko pamoja nasi, wakati Gideon amekaa pale anajibizana na yule malaika, akamwambia Bwana, hii sawa, hii si sawa. Kama Bwana yuko pamoja nasi, yasingetupata haya. Haleluya, yasingetupata haya. Lakini kwa sababu malaika aliona ndani ya Gideoni kuna kitu kinawaka, ndani ya Gideoni kuna ushujaa umesalia mle ndani. Gideoni bado anatumaini na Bwana. Gideoni alikuwa akikumbuka alivyohadithiwa na mababa zake, mababu, aligundua ya kwamba huyu Bwana anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kutukomboa. Bwana anaweza. Gideoni hicho alikuwa nacho. Israeli walikuwa hawana hiyo, walikuwa wamejisahau kabisa. Kama wanavyojisahau au wanavyojisahau, ukifinyiliwa kidogo tu unakumbuka Bwana ameniacha. No, hebu bakiza na kengine. Bwana Yesu asifiwe. Bakiza na kengine, mwambie tumaini.
Ipo, Mungu bado yupo, yeye halali, yeye hasinzii, yeye yuko wazi, yeye kanikomboa. Weka tumaini hiyo, alafu songa mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia Gideoni akajieleza mbele za Bwana. Gideoni bado anasema, mstari wa 14, Bwana akamtazama. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Gideoni anampasha malaika, anamwambia Bwana gani amekutupa? Alafu malaika, angalia hapa, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe wana, ukaokoe na mkono wa Midian. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, wakati Gideon anaongea yale, alafu malaika akamtazama Gideon, akamtazama kwa kina Gideon, Gideon akaona ndani ya Gideon bado kuna ujasiri umesalia mle ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Gideon kuna kitu. Malaika akamtazama Gideon akasema, sasa Gideon, nenda katika uwezo huo huo uliokuwa nao ukawaokoe wana wa Israeli na mkono wa Midiani. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nimwambie, labda umefinyiliwa sehemu, lakini kuna kauwezo kamebakia humo ndani. Simama nako tuondoke. Haleluya! Simama na huo uwezo tuondoke. Hata kama shetani akufinyilia, lakini Bwana akiangalia ndani kuna kitu kimesalia. Bwana Yesu asifiwe. Simama na uwezo huo huo uliokuwa nao. Kama wewe ni mwimbaji, simama kwenye kauwezo hapo hapo. Kama wewe ni mhubiri, simama kwa uwezo hapo hapo, alafu Bwana atakupandisha viwango vingine. Haleluya! Bwana, mimi nafurahi sana. Gideoni alikuwa anao uwezo, lakini ndani yake ulikuwa umepungua. Malaika alipomtazama Gideoni akagundua bado kuna kitu anacho, akamwambia Gideoni, tembea kwenye uwezo huo huo uliokuwa nao, hapana kuongeza ongeza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tembea na uwezo huo Gideoni, tembea twende. Unajua Gideoni kwa ajili hajajua kama ni Bwana, si ndio? Ukisoma pale chini utagundua hii ni testi, kama huyu ni Bwana kweli anaongea na mimi, nimletee msosi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anajua sasa kama ni Bwana amewakumbuka wana wa Israeli, najua wokovu umekaribia. Haleluya. Hivyo akajua lazima wokovu umekaribia. Kama Bwana ametia mkono wake kuwaokoa wana wa Israeli, wokovu umekaribia. Sasa nifanyeje? Acha nione kama ni yeye. Akasema, Bwana, kama ni wewe, nisubirie kidogo nikuletee chakula. Mungu anakula. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anakula. Kwani Gideoni alikuwa hajui historia za Mungu? Alikuwa anazijua vizuri sana kwamba Mungu hai, Mungu hafanyishi lolote, Mungu ukimwona macho kwa macho unakufa. Gideoni akasema, ngoja nikutengenezee kitoweo, alafu uende ule. Kama kweli wewe ni Bwana ulioongea na mimi, nikutengenezee, nisubirie. Akamwambia, nenda katengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Nenda katengeneze, nitengenezee kitoweo. Akaenda akachukua, akatengeneza nyama nzuri, akachinja, akatengeneza na mchuzi akaweka, akampelekea Bwana ale, Mungu ale. Tego tega nikutegue. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ndiye Bwana, basi niletee chakula ule. Akatenga, akapeleka, alafu akamwambia weka kwenye mawe pale, weka juu ya jiwe, akaweka pale. Alafu Bwana akanyosha mkono, akanyosha fimbo, ikatokea moto kwenye mwamba ukaramba yale yote. Gideoni akatambua ya kwamba Bwana amekuja tayari, Israeli inakuja kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Alitaka ajue anayeongea naye ndiye. Manake haya mambo mimi nilikuwa siyajui. Gideoni alikuwa anasimuliwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Gideoni alikuwa akisimuliwa matendo ya Bwana wakati Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa Bwana yuko pamoja nasi kivipi? Nitakutest. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si hali. Akaenda akamtengea chakula, akachinja, akaweka pale, akaleta na ule mchuzi, akaweka mahali pale, akasema Bwana karibu ule. Alafu Gideon akakaa pembeni, kula nione. Yaani nikiona piga huu msosi, chapa bakora. Bwana Yesu asifiwe. Atagundua kama sio nani, sio Bwana. Na akasema poa, leta hiyo misosi. Bwana Yesu asifiwe. Akaileta, akamwambia hii hapa, weka kwenye mwamba. Akaweka kwenye mwamba, akamwambia na huo mchuzi mwage mwage mahali hapo, iwe kama petroli. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akanyosha mkono, kamole, moto ukalipuka kutoka kwenye mwamba. Alafu wakati Gideoni anashangaa shangaa iliyotokea, kugeuka malaika hayupo. Gideon akatamka, oho, kumekucha. Kile ambacho malaika alisema ya kwamba tembea katika uwezo huo, alipoona ile kile chakula kimerambwa pale kwenye mwamba, Gideon niambie jinsi alipotoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Alijua ya kwamba wokovu tayari. Nenda kaangalia alichokifanya. Bwana alikuwa akimwambia kitu, hakuna kubisha tena. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kubisha chochote. Bwana alimwambia nenda hivi. Ya kwanza, testi ya kwanza akamwambia nenda kabomoe madhabahu ya Baali. Bwana Yesu asifiwe. Kabomoe madhabahu ya Baali. Sasa na mimi nasema mwana wa Mungu, usijifinyilie, tembea kwenye uwezo huo huo uliokuwa nao. Haleluya! Tembea kwenye uwezo huo huo na Bwana ataonekana kwenye uwezo hapo hapo kwa uwezo uliokuwa nao. Tembea humo, Bwana ataonekana tu. Usiangalia mimi sasa mimi sio mhubiri, sijawahi kuhubiri sehemu. Nakwambia tembea kwenye uwezo huo huo, Bwana ataonekana. Wewe sio mfanyabiashara mkubwa, una kabiashara kadogo, unamwamini Mungu kama Gideon. Tembea katika uwezo wa kumwamini Mungu. Mwambie Mungu yule hai, mimi nina 20,000, nahitaji kufanya biashara ile. Tembea nayo. Imani bila matendo unafanyaje? Yes. Kaimani hako ulikokuwa nako, tembea nako twende kazini. Bwana Yesu asifiwe. Tembea nako twende kazini, hata kama usijione bwana, hawa bwana wana mitaji mikubwa siwawezi. Alafu Mungu akikuangalia, akikaa chini ya maroni, akikaa chini ya genge pale, akikaa chini ya bustani ile, akikuangalia unayoyafanya, anasema huyu ni shujaa. Tembea na ushujaa wako huo, alafu Mungu ndo atende. Haleluya. Sasa kwa nini tusifanye? Bwana Yesu asifiwe. Tutembee. Mimi nimetoka hapa nimeenda Bahi kulima. Bwana Yesu asifiwe. Toka nazaliwa sijawahi kulima. Lakini ninajua ya kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Yaani hata ka akili hata iko nako, ngoja nione kama Bwana atatenda. Jamani, nikiwasimulieni ni miujiza. Jana tulikuwa tunaongea na watu walioko kule, kuna dokta mmoja alilima pembeni yangu, afu Sara akasikia akasema, nini hii? Bwana Yesu asifiwe. Kule mvua hakuna, zimekata. Lakini shambani kwangu maji full. Tembea katika uwezo huo huo. Haleluya. Tembea katika uwezo huo huo. Mtanguliza Bwana mbele. Mwambie Bwana twende basi. Sikiza. Imani bila matendo inafanya nini? Kitu mnajua. Ndio nimeiona. Zimepigwa simu nyingi pale. Naambia wewe mlokole. Nilikuwa nikilima ninahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nahubiria Wasukuma. Haleluya. Wewe unaongea nini? Kuna kipindi walikusanyika wengi kama 20 wanazunguka na mapanga. Nasema anataka kunikata. Na wewe wakati nani tunaona wajamaa walokole tunafanya nao kazi pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakatokea kwa ng'ombe, wanapiga makelele, nasema napiga makelele. Alafu ndio nikaipaza Yesu. Alafu nikakaa katikati yao, nasema watakuramba mapanga. Nasema hapana, ndani kumeshachemka.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini jana nilipata habari njema. Na cha ajabu nilikuwa sijui kinachoendelea kule, lakini jana ndo nilipata habari ya kwamba kuna watu wameweka vile visanamu. Wale wakulima mnavijua, wanawekaga visanamu visile mipunga, vindege visile mipunga. Sasa daktari ananiambia, mtumishi, shamba lako uliyemweka hapa asia yuko safi, mipunga imechanua na mazao sio nasema yamepasua, alafu yani katika wote yanakauka, ya kwako kuna maji na yako hivi, hakuna mtu anayefuata katika shamba lako. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambia kilichotokea, nilikwenda kupanda yale mazao katika uoga. Sijawahi kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilichokifanya, wote niliwatangulia kutifua, maji yalipoingia nikawatangulia kupanda, nikawatangulia kupalilia, yaani kila kitu kikawa mbele mbele kwa sababu ya uoga. Imefikia kipindi maji yamekata, alafu kwangu mazao yameshachanua. Mwezi ujao navuna na kula mpunga. Haleluya! Tembea katika uwezo huo huo uliokuwa nao. Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa, lakini hujui kama ni shujaa. Wanasema wakulima wote wana imani. Ndio naanza kutambua hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tembea katika uwezo uliokuwa nao, usisubirie kubustiwa. Wewe uwezo nao, kilichokutoa nyumbani ukaja kuokoka na kumfuata Yesu, huo tayari ni uwezo mkubwa. Tembea nao huo huo. Haleluya! Wakati mwingine watumishi wanatuambia kwamba sisi tunafanyaje? Hatujui kuringa, si ndio? Nani wakakwambiaga? Mchungaji nani? Chuku bwana, wanakuambia nyie mna neema lakini hamjui kuringa. Haleluya! Yaani tembea kwenye uwezo huo huo. Usitake kutembea kwenye uwezo wa mzee Kennedy hapa. Wewe una wa kwako, mimi nina wa kwangu, Julia ana wa kwake, Pacha ana wa kwake, nani ana wa kwake, Zulfa ana wa kwake, wote ni wa kwetu. Tembea twende. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, uwezo tunao, uwezo tunao na imani tunayo. Bwana Yesu asifiwe. Imani tunayo, tembea ndani hiyo imani uko nayo, changanya na matendo. Yaani imani uliyokuwa nayo changanya na matendo. Sikia nikwambie, kama una imani alafu una matendo, umewini. Eh? Imekufa. Kama una imani alafu matendo hauna, kufa. Haifanyi kazi. Itafanyaje kazi? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nifungulie Yakobo pale. Hebu tuangalie kitu pale. Yakobo, si ndio? Yakobo sura ya 2, si ndio? Mstari wa ngapi? Yakobo 2 mstari wa 14 na 4 pale. Shuka tuangalie kitu pale. Nataka nikutie moyo ya kwamba wewe ni mtu wa tofauti. Lakini lazima kuna kitu natakiwa ukifanye. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo, nani kashamaliza kufungua pale? Eh? Tayari? Yakobo sura ya 2 mstari wa 10 na ngapi? 17. 14. Ase nye. Hebu soma. Au ngoja nisome. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Kama umeielewa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wote hapa tuna imani. Hakuna mtu ambaye hana imani. Lakini je, matendo tunayo? Tukisema wangapi wanatakiwa kuwa wafanya biashara, wote mtanyosha mikono. Je, nyinyi ni wafanya biashara na imani mnayo ya kwamba matendo bado hamjafanya? Anateremka anasema hivi, ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kapungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enenda zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwilini, yafaa nini? Yafaa nini? Alafu anaendelea anasema hivi, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kufanya biashara hapa? Tumeshafundishwa na mchungaji wetu hapa jinsi ya kufanya biashara, si ndio maana yake? Tena somo zuri sana, mimi sikuwepo, lakini nilipata shuhuda nyingi sana kwamba watu wamepata mno. Sasa twende kwenye matendo. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwenye nini? Kwenye matendo. Tufanye matendo kama Gideoni alikuwa na kaimani, mara akamwambia, akamtesti kama tayari imani na matendo, akamwambia nenda kambomoa ile madhabahu pale mjini, madhabahu ya Baali, nenda kaiporomoshe. Alafu Gideoni akaenda na kikosi chake akaporomosha madhabahu, akaweka madhabahu ya Mungu anayesema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa na wewe ni mfanyabiashara, unayo imani, unawaza imani, Mungu nisaidie, tunaomba hapa, Mungu nisaidie, alafu matendo zero, unafikiri utafanikiwa? Kuna hiyo? Hakuna. Hakuna. Nataka nifuze hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bila matendo imekufa. Sasa unaweza ukajiuliza, nitaanzaje kamtaji kenyewe? Nikiangalia inatakiwa 500,000, halafu nina 50,000 ndani. Anza nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sikia malaika alivyomwambia Gideon, nenda katika uwezo huo huo. Binti Zulfa, nenda katika uwezo huo huo. Nikikupa story niliyokwenda kulima utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Historia kwenda kulima nilikuwa sina pesa, sina chochote, sina hela. Wakati nikiwa kwenye mawazo kwamba nahitaji kulima, unajua ilikujaje? Mwaka wa nyuma kidogo nilienda kule nikakuta watu wanalima bwana. Wanapata. Nikawaza sasa na mimi vipi? Nikanunua kampunga kidogo nikamletea Sara, akasikia nikatamu, akasema tulime, nikasema yes, na mimi tulime. Sasa nikawaza kulima. Ghafla nikiwa kwenye wazo kwamba la kulima na nilikuwa nina kama 500,000 ndani. Nikasema ngoja nikalime. Nilipopiga mahesabu nikauliza watu wa kule, wakasema 200,000 unalima. 500,000 sinalima eka 2. Kaondoka. Kabla ya kuondoka niko pale, kuna jamaa alipigia simu akasema tusaidie, wewe si fundi, saidia kazi yetu inaporomoka, hatuna chochote, hatuna hela. Akamwambia mna nauli? Nauli, tuma nauli. Kawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale ndio ile kaja. Wakaniambia unarudi nyumbani, kwa nini usilime kwenye hizi mvua ukapata mpunga wa kwenda nao kulima? Yakagongana. Nasema hicho ndio nilitaka. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, unapoanza kufanya kitu, Mungu anatembea na wewe. Yaani kile unachoanza kukifanya, Mungu anakipeleka kwa kasi ya ajabu. Kiwa mnanielewa ninachokiongea. Yaani mpaka sasa hivi mimi ninafurahi, nasema kwa nini sikulima mashamba mengi? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini sikulima vingi? Lakini kabla sijaanza nilikuwa na maswali rukuki yanajaa hata hii nyumba. Nitaanza vipi? Yaani mpaka kila hatua mimi niko na rekodi. Zimo rekodi kila kitu, unapiga picha napiga picha. Wakati mwingine Alafu anakuambia hii sehemu mzungu alipotelea hapa. Unasema nini? Alipotelea hapa mzungu mpaka leo. Kwa hiyo mimi ndo nije nilime, sema nini? Bwana Yesu asifiwe. Alipotea, anatembea, anaenda, anaenda, anaenda. Jumla hakurudi nyuma. Alafu bado anasema kule ndo kuna mashamba mazuri, twende tukakague. Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu ambapo nilipitisha kwenda kuangalia mashamba hakuna unyasi hata huu. Yaani sijui niko. Bwana Yesu asifiwe. Nikamtumia picha kijana mmoja nataka kulima, nikamtumia, unaona eneo hili? Anasema we, eneo gani hilo? Nini eneo nakuta imejikatakata madraft draft kwen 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 kwen. Kwa hiyo huoni mwanga wa mwisho ukote ni madraft draft tu yamejikata. Hakuna jani hata hili. Unaona mamijusi ndio yanakimbizana huko tu kwa mapango. Bwana Yesu asifiwe. Utalima. Haleluya. Ni ajabu. Katika uwezo huo uliokuwa nao, tembea ili Mungu ajidhihirishe. Tembea nao uwezo huo kama Gideon. Gideoni alikuwa nako hako. Bwana akakaona. Ukisoma unaambiwa kwamba alikaa chini ya mwaroni malaika. Akakaa akamwangalia anavyohangaika, akamtizama, alafu akamwambia ewe shujaa. Gideon akageuka, wewe bwana unaongea mambo gani? Shujaa gani? Ningekuwa napepeta hii ngano inaificha kule. Gideon hajijui kama yeye ni nani. Sasa mwisho ndo akamwambia Gideon, tembea katika uwezo huo huo, alafu mimi Bwana niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni wafanyabiashara wakubwa, tembea kwenye uwepo huo huo. Kama una idea ya biashara, tembea humo, tembea kwenye uwezo huo. Mimi sio mfugaji sana, lakini nilianza kufuga kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza kufuga kwa imani, sasa hivi niko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mifugo tu, Mama Abigail anajua, huwaga ndio mshauri wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anza katika uwezo huo. Kama wewe una idea yoyote kichwani alafu huna mtaji, anza twende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama una imani alafu weka matendo pale. Wakina mama mpo? Wakina mama haleluya. Wakina mama haleluya. Kina mama wana imani kubwa. Mnayo imani nyinyi. Matendo, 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 matendo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Kennedy wakati mwingine ni kama ana wazimu. Wazimu wa Yesu lakini. Wakina mama wanaweka miradi ya nguruwe alafu nikwambia hakuna hiyo. Niliangalia imani wanayo lakini matendo ni zero. Hili mzee kiongozi limetukatiza kabisa kabisa. Basi naangalia kule kuna ngumi zitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenda kwa Sara, Sara, nguruwe hiyo sasa siniambie ratiba inakwendaje? Tutakuwa tunafanya usafi, nguruwe tunafanya usafi, tunaingia tunapeana na nini na nini na nini. Alafu mbuzi anaziogopa. Nguruwe. Najua hapo ngoma ipo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Imani mnayo, matendo. Sara wangu ni shujaa sana, sasa hivi ameshakuwa shujaa. Lakini nikiangalia mama mchungaji imani anayo na matendo anayo. Halafu mchungaji akatoa nguruwe pale, imani anayo, matendo anayo. Unaowapa matendo yapo, wakiona nguruwe anafanya hivi, huko mbele kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina naambia kweli, atakayepokea fresh, atakayekataa basi. Kuwa na imani alafu cheza na matendo pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usijali itakuwaje, usijali chochote. Wewe mwambie Bwana, nataka kufanya hiki kitu na matendo nafanya. Sasa Bwana ni Aibishe. Anza mwendo twende. Bwana Yesu apewe sifa. Twende na Bwana. Bwana anambia anza na mimi nikusaidie. Maneno hapa tumeyaona, anasema vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwako, imekufa. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu vingine natakiwa tujitoe ufahamu ili tuweze kufanikiwa. Tunajitoa ufahamu ili tuweze kufanikiwa. Kuna darasa, namshukuru sana Mungu akubariki, alitembelea kule ninakofanya kilimo. Nikamwambia mama, umekuja, Mungu akubariki sana. Sasa twende nikuoneshe pale ambapo ninafanyia kazi. Tukaondoka ting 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 ting, kupita sehemu hiyo, sasa hapa tunaruka mashamba yale kule, kwa tunaruka tunaenda hapa, tunaruka hapa. Mume wangu, acha hii kazi, huyo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa mto Bubu, kama ushawahi kusikia ule mto Bubu, juu umesimama, tia mguu uone kule ndani ni mashine, maji yanatembea ni mashine. Kule chini kuna magogo yanapelekwa hatari, wanauita mto Bubu. Teleza kidogo, uguswe mguu, umekwenda. Watapiga simu ng'ambo nyingine mbali sana, ili waangalie kando kando kama wakuokote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni sehemu ya hatari, mapicha ninayo yote, lakini nikasema Bwana, kama hawa wanakwenda wanatuletea mchele Kariakoo, alafu hawajaokoka, wanaiba mazao ya watu kule, wakipita tu kwenye shamba lako, kesho unakuta peupe, wanachukua kimiujiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ninaye Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi naye Yesu nakuache. Nikaenda pale jana, ndio kupiga hizo simu, nikaweka loudspeaker, mama sikia. Bwana Yesu asifiwe. Nitavuna, si ninaye Yesu? Yesu si alianza hiyo kazi, tutakwenda naye kwa imani, utafika Kanaani. Simama kwa miguu yako, tumuombe Mungu wetu, alafu ila shika neno moja, Yakobo sura ya 2 mstari wa 17. Tembea nayo hiyo, tembea na hata Ijumaa mama alihubiri kitu hicho, imani pasipo matendo. Tunaizoelea mdomoni, tunaiongea mdomoni, tunaiimba, tunaisikia kila wakati, lakini hatuchukui matendo. Hautaivisha. Bwana Yesu asifiwe. Hautaivisha chochote. Yaani wewe ni tajiri. Pastor Chumba anasemaga hapa, hatujui kulinga. Ukishaijua hiyo kanuni utalinga. Gideoni, nenda kaangalia huko mbele, utajua kwamba alivyotembea kwenye yale matendo nini kilichotokea. Akakusanya majeshi, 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 kwenda kupigana. Bwana anayapuruni, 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 mpaka bakia chache. Asema sahau, nenda nao vitani. Alafu anamwambia nenda vitani, nyie wanajeshi, haya beba viungu. Inakuja kichwani. Njia za Bwana si njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Njia za Bwana sio njia. Wewe mipango yako weka pembeni, mwambie Bwana, nataka kufika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoanza, yeye ndo anajua. Sikiliza nikwambie, kuna sasa hivi naishi kwa raha. Haleluya! Na injili nagonga, wewe injili siipigi. Ndio. Niko mbali natumiwa nao njoo kondoa kagonga injili na kwenda na gonga injili, alafu kule waumini wanalinda mazao. Sikiliza nikwambie. Yaani ukigonga injili Yesu akuachi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Gonga injili tu popote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ataonekana.
Krismasi simameni ngiri, tunakwenda kwenye shamba la mtumishi. Siku ya Krismasi tukaenda kupanda mazao. Haleluya! Wewe ule usiku tunaimba, naambia watu wa Mungu, nyinyi mnachezeaga wapi? Hapa hapa. Mchungaji kesho akasema mnachezeaga wapi? Kwenye shamba, twende. Na suti zao na nini zao na viatu vyao na yeye mchungaji humo. Alafu nikakaa pesa, Mungu nini? Kumbe mimi ndo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niko hapa, tunahubiri hapa, tunafanya kazi ya Mungu, tunafanya hivi, alafu ananipigia simu, kuna watu wametangaza visanamu hivi. Vinalinda nini? Mimi sivijui. Wameshafunga funga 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 funga, sijui nani amefunga, mimi sijui.